Mzuri wa taarifa yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kupitishwa na mkutano maalum kuwa mgombea pekee wa Chama cha Mapinduzi na Dr. Nchimbi kuwa mgombea kama mgombea mwenza. Nawapongeza sana, na sisi Kakonko ametutendea makubwa. Tunasubiri tu tarehe maalum tuweze kulipa deni letu kwa kumpigia kura za ndio Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu mambo ni mengi, nitachangia mambo machache, na eneo ambalo nitachangia sana ni ajira ya walimu. Napongeza sana serikali kwamba imefanya kazi kubwa ya ujenzi wa madarasa, ujenzi wa nyumba za walimu na kadhalika, lakini haijafanya kazi kubwa ya kuajiri walimu. Kwangu mimi, uwepo, kwa hoja yangu, uwepo wa madarasa, uwepo wa nyumba za walimu, kwa hoja yangu ni mapambo. Kwangu mimi nayemuona kwamba ni muhimu kwa ajili ya utoaji wa elimu ni upatikanaji wa walimu. Napongeza sana kwamba kuna juhudi zinafanyika na usaili unafanyika, lakini usaili huu unafanyika kwa walimu waliomaliza mafunzo ya ualimu karibu miaka 10 iliyopita, lakini unafanyika sambamba na mwalimu mwingine amaliza masomo yake mwaka jana. Hii si sawa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo ninachoshauri, serikali iajiri walimu. Narudia kusema serikali iajiri walimu. Nirudie tena sema kwamba serikali iajiri walimu. Hii ni ukweli kwamba walimu hasa katika shule za msingi hali si njema, na ninawapongeza walimu kwamba unakuta wakati mwingine wapo walimu kwa 50% lakini wanafaulisha kwa 80%. Maana yake ni kwamba hawa walimu ambao ni wachache wamelazimika kufanya kazi ya ziada ya walimu ambao hawapo. Nawapongeza sana walimu wa nchi hii. Na kwa kuwa usaili unafanyika na tuliwashawishi walimu kwamba walimu someni, sisi tutawaajiri, na bado tukawapelekea fedha za mikopo, lakini sasa wana miaka 10 nyumbani. Niombe sana serikali sasa ifanye kazi ya ziada, iwaajiri hao walimu, hasa wale ambao walianza masomo na wakamaliza mafunzo siku nyingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa katikati nadhani kwa mwaka jana wabunge walishauri kwamba kwa kuwa walimu wengi wapo mitaani, ni vizuri tuanze na wale walimu walioanza siku za nyuma, na hii itapendeza kwamba wale walioanza wa awali wawe wa kwanza kuajiriwa. Tunao walimu wa mwaka 2015, 16, 17. Kwa nini wasianzwe hao? Na hii itatusaidia Mheshimiwa Mwenyekiti, hata sisi waheshimiwa wabunge kuwa na majibu sahihi kwa wananchi wetu. Muda mwingine unaombwa kwamba mwalimu, tunaomba Mheshimiwa mbunge, tunaomba utusaidie kupata ajira, lakini muda mwingine huna jibu sahihi. Lakini tungekuwa na uhakika kwamba waliomaliza labda 2015, waliomaliza 2016 watakuwa wa kwanza kuajiriwa. Hii itatusaidia hata Mheshimiwa Mwenyekiti katika majibu. Kwa hiyo nirudie nishauri kwamba tuanzie kule tuliko, kwa wale walimu walioanza 2015, 2016, pale tutakapoishia, ajira nyingine ikiingia tutaanzia pale ambapo tuliishia kuendelea mbele, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na kutowaajiri walimu hawa wakati huo wana mkopo, lini sasa fedha hizi za serikali zitarudi? Manake kama walimu tumewapa mkopo hawajaajiriwa, uwezekano hata wa kupata mkopo, manake hizo fedha ambazo tuliwapa si rahisi kuzipata. Nashauri sana walimu hao ambao walianza mapema Waajiriwe na fedha ambayo serikali wakopesha iweze kurudishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu wa pili ni kwenye eneo la kuwarudisha vijana ambao waliacha shule za sekondari kwa sababu mbalimbali. Wapo watoto wa kike ambao waliacha shule kwa sababu ya ujauzito. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutoa nafasi tena kwa vijana hao. Lakini shida iliyopo kwangu mimi, naona kwamba ni shida kwa sababu wameangalia tu watoto wa kike, lakini hawaangalii watoto wa kiume. Watoto wa kiume kuna uwezekano mkubwa wakawa na changamoto nyingi. Hawa ndio wanaofanya biashara stendi, hawa ndio wanakwenda kwenye uvuvi, hawa ndio wanaokwenda kwenye kuchunga ng'ombe, lakini hawajapewa nafasi sambamba na watoto wa kike. Niombe sana nafasi inayotolewa kwa watoto wa kike itolewe vile vile kwa vijana wetu wa kiume, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini hawa watoto wa kike ambao tayari wana watoto, unamrudisha shuleni. Alikuwa peke yake, sasa ana mtoto. Akienda shule huyu mtoto anamwachia nani? Niombe kuwe na uangalizi wa ziada kuona kwamba ni kwa kiasi gani tutamsaidia huyu binti ambaye ana mtoto lakini anarudi shuleni. Lakini hiyo iende sambamba na kuwatafuta walimu maalum wa kuja kuwasaidia hawa vijana wetu. Hawa vijana wetu walikuwa na changamoto peke yao, sasa wana watoto. Kwa hiyo inafaa kuwe na uwezekano wa kuwa na walimu maalum wenye saikolojia ya watu wazima wanaojua changamoto mbalimbali zinazowakabili ili kuweza kuwahudumia hawa watoto vijana wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja sababu ya muda. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Alois Kamamba. Nimtaja Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, Mheshimiwa Dr. Tina Ntara, Mheshimiwa Hawa Mwefunga ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru na mimi niweze kuchangia kwenye hotuba za kamati hizi mbili ambazo ziko mezani. Mheshimiwa Mwenyekiti.